Oya mwenetu, hivi unaweza kudeti na mwanamke ambaye anakojoa kitandani? Ama bidada unayenisikiliza, unaweza kudeti na mwanaume ambaye anakojoa kitandani kweli? Nipe maoni yako kwenye comment hapo, tujadiliane hili swala. Huyu mwanadada anaitwa Annabel, ana tatizo kubwa la kukojoa kitandani. Kila mwanaume anayempata humwacha pale tu anapogundua kuwa ana tatizo la kukojoa kitandani. Siku ya leo alikuja na mwanaume nyumbani, ila akasita kulala naye, akiogopa kuwa kama ikitokea akilala naye atagundua kuwa yeye ni kikojozi, hivyo ataachwa tena. Alikuwa na kiu ya mapenzi, lakini kutokana na tatizo lake akaogopa kufanya mapenzi. Leo alikutana na aina ya mwanaume ambaye alikuwa akimshawishi sana, akihitaji penzi lake. Kutokana na ushawishi mkubwa uliofanyika, wakazama penzini. Asubuhi na mapema kulipokucha, Annabel akagundua kuwa amekwisha kukojoa kitandani. Akaanza kuhofia akijua kuwa lazima mwanaume yule angemwacha baada ya kujua tatizo hilo. Alipoanza kumfukuza mwanaume wake atoke nje, kabla hajatoka, mwamba akagundua kuwa bidada amekwisha kukojoa kitandani, jambo lilomfanya Annabel ajute kabisa kumleta mwanaume katika nyumba yake na kulala naye. Baada ya kila kitu, mwamba akaanza kumwaga sera huku akimsifia bidada Annabel akisema kuwa hii ni mwanamke aliye sahihi sana, anaweza kupata mwanaume mwingine kama akitaka, lakini yeye hataweza kabisa kuendelea naye. Akamtakia kila laheri, kisha akajichenga na kumwacha bidada akitiririkwa na machozi. Tatizo hili limekuwa likimchanganya sana bidada Annabel, likimfanya awachukie wengine. Hivyo hii siku akabaki akiwa analia, alilia mpaka akachanganyikiwa. Mbele ya rafiki yake anajuta kwa kila kitu ambacho kimetokea katika maisha yake. Anajiuliza ni kosa gani amelifanya, mbona ni kama vile anaadhibiwa. Rafiki yake anajitahidi kumtuliza akimpa faraja. Huyu ndiye mtu pekee alibakia kwenye maisha yake, wengine wamekwisha kumkimbia. Katika kampuni anayofanya kazi kuna mwamba anaitwa Dayo, anamhusudu kinoma noma. Kwa hiyo kila mara mwamba amekuwa akitupa ndoano yenye chambo, lakini samaki anamkataa. Kila akimuelezea hisia zake, bidada anamkataa akimwambia endelee na maisha yake, aachane naye. Lakini Dayo anaonekana si rahisi kukata tamaa, hivyo anamwambia yeye huwa hakati tamaa, anapolitaka jambo lake litimie lazima litimie. Leo nyumbani kwake amekuja kutembelewa na binamu yake, lakini bidada anaonekana kuwa hana amani kabisa wala hana furaha naye. Annabel alifiwa na baba yake na mama yake, hivyo akabaki na huyu tu. Sasa kutokana na hali ya Annabel anashindwana na dada yake, hivyo mazungumzo yanaharibika. Dada anasema kuwa hakusafiri umbali mrefu kuja kutukanwa na mdogo wake, huku Annabel akimwambia kuwa hakumuita na amekuja nyumbani kwake bila ya kumpigia simu na bila ya kutoa taarifa. Kutokana na maneno anayozungumza Annabel, dada yake akaondoka na kumwacha peke yake. Annabel amekuwa ni mtu anayefuatilia sana dawa kwa ajili ya kutibu ugonjwa wake. Anagundua tatizo pengine lingekuwa ni uzito, anamwambia daktari wake. Daktari anamwambia kuwa kama tatizo lingekuwa ni uzito angekwisha kujua mapema. Kwa hiyo kila wakati amekuwa akipokea ushauri kutoka kwa daktari wake. Na sio ushauri tu, baada ya kila kitu hufanya maombi mengi akimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na roho ya kukojoa kitandani. Maana kutokana na tatizo la kukojoa kitandani amepoteza maboyfriend kibao. Pia amani yake inazidi kupungua siku baada ya siku, anakosa furaha. Kutokana na tatizo lake anashawishika kutumia dawa za kienyeji akihisi pengine zinaweza kumsaidia na kumuondolea tatizo la kukojoa kitandani, japo zinaonekana kuwa ni chungu, bidada anazibugia. Yote katika yote ni kutafuta tiba ya kuondoa tatizo lake. Muda mfupi baadaye anahisi maumivu makali ya tumbo baada ya kunywa dawa zile za asili, hivyo anapiga simu kwa rafiki yake akihitaji dawa kutoka pharmacy ili kupunguza maumivu makali yanayosumbua tumbo lake. Hii siku bidada Annabel hakuna rangi aliyoacha kuiona. Licha ya kukataliwa, Dayo hakati tamaa, anazidi kumfuatilia bidada, lakini mwamba hakati tamaa, anajaribu tena na tena na tena kwa sababu ana mapenzi ya dhati kwa bidada Annabel. Anamuonyesha ukarimu na moyo wa upendo, japokuwa bidada anaogopa akijua kuwa yeye ni kikojozi. Kwa hivyo isingekuwa rahisi kwake kumkubalia mshikaji. Kutokana na harakati za mtu mweusi, mwamba Dayo akafanikiwa kumtoa bidada out, huku mwamba akijitahidi kuwa romantic, akijitahidi kumtongoza bidada. Hii siku mwamba alijielezea sana licha ya bidada kumkataa katu katu. Bidada anamwambia mwamba achane naye kwa sababu hawatoweza kutengeneza chochote kile, akimaanisha kuwa hatoweza kudeti naye. Mchumia juani hulia kivulini. Dayo akapata nafasi katika maisha ya bidada. Kwa hiyo hii siku wakafanya yao.
Kama kawaida, kulipokucha asubuhi na mapema, bidada akawa wa kwanza kabisa kuamka. Kwa kutumia mto akafunika dimbwi la haja, kisha akamwamsha Dayo akimtaka aondoke nyumbani kwake. Lakini kabla ya kutoka, Dayo akagundua tatizo linalomkumba bidada Annabel. Huku Annabel akikasirika sana, hakuhitaji Dayo agundue tatizo lake. Hivyo Dayo akaondoka na kumwacha bidada kitandani akiwa na stress. Siku chache baadaye, Dayo akagundua kuwa bidada amekwisha kuacha kazi licha ya kampuni kuendelea kumuhitaji sana bidada. Anajaribu kumshauri sana bidada asiache kazi, japo inakuwa ni ngumu sana. Kutokana na maamuzi yale, yeye na rafiki yake wanashindwa kuelewana, huku yeye akisema amekwisha kufanya maamuzi yaliyo sahihi na hakuna wa kumzuia. Siku chache baadaye anamuita dada yake, kisha wanaweka mambo sawa, akimwambia kuwa daktari amemwambia huenda tatizo lake linasababishwa na mambo ya kisaikolojia, hivyo hatakiwi kumchukia mtu yoyote na kuwa na stress za kumwaza yoyote yule. Dada yake anafurahi kwa kusikia hivyo, maana hawakuwa na amani kabisa. Kwa hiyo sasa wanapatana. Siku chache baadaye Dayo akaja nyumbani kwa Annabel akimwambia kuwa yuko tayari kuendelea kuwa naye licha ya changamoto zote anazopitia na alizonazo. Bidada hakutegemea hili, maana kila mwanaume aligundua tatizo lake alimwacha. Mwamba anamwahidi kuwa naye na kamwe hatamwacha kwa chochote kile. Lakini usiku ulipofika, bidada akakojoa tena kitandani. Kwa utaratibu akawa anajitahidi kufuta ama kukausha mikojo yake. Baada ya Dayo kugundua hilo, anamsaidia bidada kukausha mikojo. Yeye si kama wengine waliomwacha kutokana na madhaifu yake. Kwa mara ya kwanza Annabel anahisi upendo wa dhati kutoka kwa mwanaume. Siku inayofuata Dayo anaandaa dawa nyingine kwa ajili ya kumsaidia bidada, japo Annabel anajua kuwa haitofua dafu. Ni kweli baada ya kuitumia dawa hiyo, usiku ulipofika bidada akakojoa tena kama ilivyo ada. Hata hivyo Mwamba hakumtupa, akamchukua kisha akamweka katika kifua chake akimbembeleza na kumpa faraja mpenzi wake. Upendo kati yao ukazidi kukua siku baada ya siku. Dayo alipoaga kwenda uani, katika simu yake SMS zikaingia na kisha bidada akachukua kwa ajili ya kuzisoma. Dayo alikuwa akiwasiliana na madaktari mbalimbali kwa ajili ya kutafuta dawa ya kumtibia bidada. Hata hivyo, mara nyingi alikuwa akiwasiliana na marafiki zake akitafuta dawa, jambo lilomfanya Annabel akasirike, maana hakutaka kabisa siri yake ijulikane. Hakutaka mtu yoyote ajue kuwa yeye anakojoa kitandani. Usinidanganye, nimesoma kila neno. Mwamba akajitahidi sana kujielezea kwa bidada, lakini bidada akamfukuza kwenye nyumba yake. Mwamba naye akaamua kuondoka na kumsikiliza bidada, huku Annabel akibaki kuwa na mawazo kichwani. Sasa kwa kuwa Dayo alikuwa akimpenda sana, hivyo alimtafutia tiba kwa hali na mali. Hivyo bidada akapokea simu ya kuhitajika hospitalini ama kwa daktari anaweza kutibu tatizo lake. Siku zote anaificha uchi katu hawezi kuzaa. Siku inayofuata akaamua kumfuata Dayo huku akimwomba msamaha kwa kuwa amefanya kosa kubwa sana kumfukuza. Mwamba akamweleza kuwa alikuwa ni mwanaume wa kwanza kwake kuhangaikia matatizo yake. Baada ya kusikia maneno hayo, bidada akauliza kama atakuwa amechelewa kuomba msamaha. Kisha baada ya hapo, kiunyonge zaidi akamshukuru sana Mwamba. Alihisi kuwa Mwamba atakuwa amekwisha kumtema baada ya yeye kumfukuza siku ile, lakini upendo wa kweli haujifichi. Alipokuwa akiondoka, Mwamba akamwita akimtaka wamrudie waendelee na mahusiano. Bidada kwa furaha kubwa akamkimbilia na kumkumbatia, na hii ndiyo maana halisi ya mapenzi. Kisha baada ya hapo tunawaona wakiwa kwa daktari. Dokta anasema kuwa wataanza matibabu siku chache zijazo, watafanya kila kitu, atameza dawa na mambo ya saikolojia yatakuwa sawa tu. Kisha tunamwona bidada Annabel akiuliza kuwa itachukua muda gani mpaka kupona, huku Dayo akimwambia kuwa itachukua muda mfupi tu na daktari akimpa moyo. Ebana, ulikuwa nami Chris mwana wa W kutokea mwanzo mpaka mwisho wa goma hili. Utakapo subscribe utakuwa umetisha kinoma noma, kisha utanipatia nguvu ya kuendelea kukutafutia stori nzuri zaidi na kukusimulia na kupenda. Bye.